Ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Moyo wangu kaa chini. Amen. Oh, moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni.
Injili ya Yohane mlango wa 15 mstari wa 18 hadi 21. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikawa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishikilia neno langu, watalishika na lenu pia. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawajui yeye aliyenipeleka. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Sifa za Mama Bikira Maria
Zisambae kote duniani.
zisambae kote duniani.
Sifa za Mama Bikira Maria.
Familia, ndugu, jamaa na marafiki ya mwenda zake, tumekusanyika mahali hapa siku ya leo ili kuweza kumchukua mwenzetu ili tuweze kuandamana pamoja naye hadi kanisani kwa misa ya wafu. Doris tumeshiriki naye kwa maisha ya hapa duniani, tumeshiriki naye kwa mambo mengi sana. Tumetembea pamoja naye katika safari mbalimbali. Ilimpendeza Mungu akamuita katika dunia hii.
Hii ni safari ya kila mmoja wetu, ambapo baada ya maisha yetu ya hapa duniani sisi pia tutaweza kujikuta katika hali kama hii. Ya msingi zaidi, jinsi tulivyo hai bado tuweze kuishi maisha mazuri ambayo yanafaa na kumpendeza Mwenyezi Mungu siku zote. Doris katika maisha yake ya hapa duniani aliishi vizuri na watu, aliishi maisha ya Ukristo. Ndiposa umati ya watu uweze kuwa jinsi ilivyo hivi ni kwa sababu ya uzuri wake. Ya muhimu kwa sasa, yatupasa kuendelea kuiombea roho yake ili Mungu apate kuilaza mahali pema juu mbinguni. Tuendelee kuomba Mungu azidi kutupa nguvu wakati huu, kwa sababu tuna matumaini ya kwamba baada ya maisha ya hapa duniani tutaweza kukutana na Doris katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Mwenyezi Mungu, tazama na wakati mwingine njema tunakuja mbeleni mwako. Tunakushukuru ee Mungu ni kwa ajili ya zawadi ya maisha ambayo umeweza kujalia kila mmoja wetu. Tunakushukuru ni kwa ajili ya zawadi ya mwenda zake Doris ambaye Mungu ulimleta katika dunia hii. Tumeishi pamoja naye katika dunia hii na tumetembea naye katika safari mbalimbali. Mungu, ilikupendeza ukamwita katika dunia hii. Tunakuomba umjalie raha ya milele ili aweze kukutanika pamoja na watakatifu na malaika wako mbinguni. Tazama ndugu, jamaa na marafiki walio mahali hapa. Tunakuomba Mungu, njoo uweze kutawala kila mmoja wetu, njoo uweze kutupa nguvu ya kustahimili haya yote. Tunapomuomboleza Doris, utufundishe kwamba hii ni njia ya kila mmoja wetu, ya kwamba tuna matumaini ya kukutana naye tena. Tunakuomba ee Kristo mwana wa Mungu, tazama shughuli zote ambayo iko mbele yetu, ndio unayejua. Tunakuomba uweze kutangulia hasa katika msafara wetu, tembea pamoja nasi hata kesho, ili tuweze kumpumzisha kwa njia ya heshima, amani na upendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye
Tulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilielie tena, ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia,
Bwana Yesu kaniambia, ewe
Ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Ah, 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 ah. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Godi sitakusahau rafiki yangu du, nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali uondoa uchungu, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena.
Na leo hii ameletwa katika kanisa ambaye amekuwa akishiriki katika maisha yake ya hapa duniani. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima yake, najua kwamba sio sisi wote ni Wakatoliki, lakini tusiharibu misa ya mpendwa wetu.
Hodi, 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 nyumbani mwako ninabisha Bwana, unifungulie. Nipokee Bwana, mtumishi wako kwa manyoya yako. Nifunike Bwana, nipokee Bwana, mtumishi wako kwa manyoya yako. Nifunike Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Tusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina. Raha ya milele mpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Doris apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Doris uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa tunaingia hekaluni Kuadhimisha sadaka timilifu ya misa kwa ajili ya heshima ya Doris. Ninawasihi kama wewe hutakuwa na moyo wa kutaka kuwa katika ibada, usiingie ndani.
Wewe ndiwe mwanga wangu wa milele, tena ndiwe ngome ya maisha yangu. Wewe ndiwe
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Karibuni kwa sadaka hii timilifu ya misa tunapomwombea Madam Doris ambaye Mungu amempumzisha. Tunamuomba Mungu hamrehemu na amjalie heri ya milele na familia yake ipate faraja katika Kristo Yesu ambaye alishinda mauti. Na sisi wenyewe tutafakari maisha yetu na tuenende katika nguvu ya Kristo na kumtumikia Mungu maishani mwetu, ili tustahilishwe kutoa sadaka hii mbele ya Mungu, tuweze kukubali ya kwamba tu wakosefu, tumemkosea Mungu, tumemkosea wale ambao tunaishi nao na nafsi zetu. Tujute na kutubu makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, ni kawaida yako daima kuwa na huruma na kusamehe. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako Doris uliyemwita kwako. Tunakuomba kwa kuwa alikutumaini na kukuamini wewe, umjalie afike kwenye makao ya kweli na huku afurahi milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, kwa kuwa wengi wanajisifia kwa mambo ya kimwili, nami nitajisifu. Chochote kile ambacho mtu angethubutu kujivunia, ninajisemea kama ujinga, nami ninathubutu kujisifia. Je, wao ni Waebrania? Nami pia. Je, wao ni Waisraeli? Nami pia. Je, wao ni wazao wa Abrahamu? Nami pia. Je, wao ni watumishi wa Kristo? Nasema kiwazimu, mimi ni mtumishi wa Kristo kupita wao. Maana nilivumilia taabu nyingi zaidi, nilitupwa gerezani mara nyingi zaidi, nilipigwa kwa kupita kiasi, nilikuwa katika hatari ya kufa mara nyingi. Mara tano nilichapwa na Wayahudi mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nilipigwa fimbo. Mara moja nilipigwa kwa mawe. Mara tatu nilivunjikiwa meli, nikashinda baharini usiku na mchana. Mara nyingi nilikuwa safarini, katika hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, katika hatari zilizotoka kwa jamaa, hatari zilizonipata kwa watu wa mataifa, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu wa uongo, katika taabu na masumbufu, katika mikesha mingi, katika njaa na kiu, kwa kufunga mara nyingi, katika baridi bila nguo. Na juu ya hayo yote, mambo yanayonisonga siku kwa siku, yaani uchungaji wa makanisa yote. Nani anapatwa na udhaifu, nisipatwe na udhaifu nami? Nani anakazwa, nisipate hasira mimi? Ikitakiwa kujisifu, haya nitajisifia mambo ya udhaifu wangu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kitikio kwa maneno. Bwana huwaokoa wanyofu katika taabu zao zote. Bwana huwaokoa wanyofu katika taabu zao zote. Bwana huwaokoa wanyofu katika taabu zao zote.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, msijiwekee hazina duniani wanapozitafuna nondo na mchwa, na wawezapo kuingia wezi na kuziiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, wasikozitafuna nondo na mchwa, wala wasikoweza kuingia wezi na kuziiba. Kwa maana penye hazina yako ndipo ulipo moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa zima, mwili wako wote utakuwa mwangavu. Na jicho lako likiwa mbovu, mwili wako wote utakuwa gizani. Basi kama mwanga wako wa ndani ni giza, litakuwa giza la ajabu hilo. Na hiyo ndiyo habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno ya Injili, dhambi zetu katika Kristo. Ningependa kualikeni tuweze kulimega na kutafakari neno la Mungu ambaye Mama Kanisa amekuwa mwaminifu kututangazia, na tunafanya hivyo katika kuomboleza na katika faraja kwa familia ya Mwalimu Doris mwenda zake. Na tumekusanyika katika altari ya Bwana, tumekusanyika katika altari ya neno tukiwa na huzuni na pia tukiwa na matumaini. We gather here today in sorrow and in hope. Tunaomboleza, we mourn the passing of our beloved teacher, Madam Doris, mama, rafiki, mwalimu, Mkristo. Tunaomboleza kwa huzuni, but sisi ni waamini, sisi ni Wakristo, but we do our mourning not as those without faith. Tunafanya tukiwa na imani. Neno la Mungu leo linatuita kutafakari kwa undani kuhusu kifo, na sio tu kifo, pia uhai wetu, uhai wetu. Na twaweza kuuliza jambo hili, ni kipi kilicho cha maana? Wewe Mkristo, mimi Mkristo, ni kipi kilicho cha maana? On what truly matters for you as a Christians, the believers, wale wanasadiki kwa Mungu. Mbele yetu kuna kifo imefanyika. Tunasema fumbo la kifo, the mystery of death. Fumbo la kifo haieleweki. Akiwa mtoto bado angali katika tumboni, akitoka nje kama amekufa, tunaomboleza, tunalia. Akiwa mtu ameenda na umri sana, tunalia. We find loss. Ukienda kwa mawazo ya familia ya Doris, mume wake Bwana Ukuku na watoto wake, they are lost, wamechanganyikiwa, hawaelewi, lakini ni fumbo. So death always confronts us with a great silence. Yaani kifo inakutanika na sisi na ile ukimya kubwa. It holds, yani inasimamisha our routines.
Kila kitu kinasimama. It stirs our souls. Tunahangaika moyoni, tunauliza lile swali sahihi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? It holds our routines and stirs our souls. We don't advance, for all our advancements, they are halted, they are stopped. Haendelei tena kwenda safari yake kumwona mtoto wake shuleni, kumjulia hali na kumpa matumaini. Hawezi tena kuwepo na kusema Bwana wangu, kuna hizi mipango ama nakupenda, njoo chakula. It's gone. Watoto waweza wakasema tena mama, mami, mama, ashaenda. So we remain powerless. Hatuna tena nguvu, tuko na udhaifu before this mystery of death. Yet for us who believe, sisi tunayoamini, death is not the end, sio mwisho. It is a passage, ni mlango, ni mlango. A doorway to heaven, a doorway to eternal bliss, a doorway pale tunaenda kutakatifuza na kudumu na mkombozi wetu pamoja na Mungu Baba. Na pale hakutakuwepo tena na machozi, hakutakuwepo na njaa, hakutakuwepo na joto, hakutakuwepo na baridi. Tutakuwa katika wema wa Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunamuona yeye face to face. So death is a pathway, a passage, a door, not into nothingness, not void, but into the fullness of life with God. Huwa tunaimba katika karamu ya Bwana, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ndani yangu nami hukaa ndani yake. Mimi ni mtumishi wa Kristo kupita wao wote, maana nimevumilia taabu nyingi zaidi. Kama ni kufungwa gerezani, amefungwa kwa ajili ya Kristo. Kama ni kupigwa kupita kiasi, amepigwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Kama ni kuwa katika hali hatari ya kufa, amepitia hivyo kwa ajili ya Yesu Kristo. Anatuchekesha hapa mara tatu, nilipigwa fimbo mara moja, nilipigwa kwa mawe. Alafu anasema mara tano nilichapwa kwa Wayahudi mapigo 40 kasoro moja. So what kind of suffering now do we talk about? Kasoro namba 40 ni namba ya ukamilifu. Kristo Yesu katika mateso yake alifika ukamilifu na katika majaribio. Lakini yeye anasema hataki kulinganisha yeye na Kristo. Ndio maana inawekwa kasoro moja. And you know the lashes of the Jews were very, very severe. Mbele kuna kisu ama chuma, ni kama nyaunyo, wanakupiga then wanavuta 40, na kwa ajili ya Kristo. Sasa ndio nasema ya kwamba Paulo anazungumza kuhusu mateso, na sasa kwa familia basi kifo ni teso na tunapitia katika majonzi. We suffer physically, spiritually, communally we suffer, lakini tuweze kuimarishwa na Kristo Yesu. Alafu anasema tena, anazungumza kuhusu udhaifu. Ni vizuri kukubali wewe ni mdhaifu, alafu na kuwezwa. Na hii inaleta tena moyo wa msamaha. Na amezungumza kuhusu beatings. Leo kifo cha Doris Imekuwa ni pigo kwenu, ni kwa ghafla, hamkupanga na yeye chochote, mchukuliwa tu hivyo kwa barabara, pelekwa hospitali, baadaye anatangazwa ameenda. So it's a big beating kwa watoto wengine walikuwa wanafanya mtihani, suffering. But then within these trials, Paul found something the world cannot give you. Nyinyi katika kifo cha Doris mpate hii, dunia haiwezi kuwapatia nyinyi, pesa haiwezi kukupatia nyinyi. Christ's strength made perfect in weakness, yaani nguvu ya Kristo ambayo imarishwa katika udhaifu. So when you take that one from the Lord, then you can grieve with joy and hope. So it is a reminder that in death too, especially in the face of loss, God's grace is enough. Neema ya Mungu yatosha. God's grace is enough for you again to pick up your pieces, mend your ways, and have your neat unit of the family. Kupitia kwa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu, Christ's strength made perfect in weakness. Kwa nafundisha watoto asubuhi, nasema ninapokuwa mdhaifu ndio nakuwa na nguvu. Ninapokuwa mdhaifu ndio nakuwa na nguvu. Not a macho man kupiga kifua kila wakati. I have again to accept weakness in order to become more strong. Yote nasema we recline, we resign to the will of the Father. Then the family hold fast to prayer. Tuweze kushikamana na sala. Don't take it for granted. Kila wakati tumwendee Mungu katika sala tunapokuwa katika majonzi kama haya. Surround yourselves with those who uplift you. Mkae na wale ambao wanawainua, sio ambaye wanararua tena mioyo yenu na kuharibu wema wa Mwenyezi Mungu katika familia yenu. It's like mtu ako na kidonda na unachoma tena. But you surround with people who soothe you, who console you, who uplift you, who bless you. Tunapokuwa na shida kama hii. Hiyo ndio tunaalikwa leo. And may the memory of Doris strengthen your resolve to live lives of love. Hiyo memory mmeweka huko picha yake. Niliona mtoto mwingine anashika. Wanafunzi wanajua mwalimu vile anavyofundisha na wana imitate. Those are good memories. Mnamjua vile mama anawakaribisha mnapokuja nyumbani, anawapa chakula. Your husband, the husband to Doris, vile anakupokea wewe. Those are good memories. Ndio nasema hold to prayer, then may the memory strengthen your resolve to live lives of love. Muwe na upendo, muwe na msamaha, muwe na tumaini. Madam nimemjua wakati tulikuwa na sherehe ya mtawa wetu na alikuwa na ule ukarimu wa kukaribisha wageni kwake. Kwa shule nilikutana na yeye, lakini saa zingine ninachanganyikiwa na sura za watu. Nilikuwa naona kuna madam mwingine pia anatoka hapa Holy Cross, ni kama wanafanana. Hata saa zingine anakuja kufufuka, ni kama amefufuka. Ni kitu ambacho inakanganya, lakini kila mara nilipokuwa naenda kwa shule pale, she was in the forefront organizing the liturgy, kusaidia watoto wamjue Mungu na kuwaweka katika discipline. So those are the memories we remember. Mwalimu jana alinielezea, alisema walikuwa na crack joke. Anasema yeye ana shida ya afya, akasema uko you are healthy. That memory remains there. So be strengthened with that memory. Resolve kuishi maisha mazuri, ukarimu, upendo, amani, watoto kusikizana na kusikiliza baba na kuishi na jamii katika wema. Those are my words of consolation that I have picked, emanated from the gospel of Christ.
Then sisi ambaye tuko hapa na naona tumekuja kwa wingi kwa heshima ya madam. I can proclaim kanisa letu limejaa. Basi inamaanisha maisha yake ilikuwa hivyo, living an authentic Christian life, kuishi maisha ambayo iko na maji ndani yake, iko na chemchemi, iko na uhai. So Jesus' words in the gospel are particularly sobering at a moment like this. Anasema nini? Do not store up for yourselves treasures on earth. Nitanukuu kwa Kiswahili, msijiwekee hazina duniani wanapozitafuna nondo na mchwa, na wawezapo kuingia wezi na kuziiba. Sounding a warning to us, do not store. Saa zingine tunajigamba, niko na hiki na kile, niko na gari kubwa, niko na kiatu nzuri, I am wearing good marashi nzuri, niko na akaunti nono, watoto wangu wamesoma. Hizo zote ni bure tu. Hizo Kohelet, mhubiri anasema all is vanity, all is vanity. Sasa tunatakana namna gani? Store up for yourself treasures in heaven. Kuwa na uhusiano ulio mwafaka mzuri na Mwenyezi Mungu. Be close to the church. Pray. Kwa watu wa kusoma Biblia, watu wa kuishi Injili, tuokoke. Live the gospel. Sio tu kwa mdomo nimeokoka, but matendo yangu sio mazuri. Store up the treasures in heaven. That's a very powerful message to us, fundamental. Kuna vitu vingi tunashikamana nalo, but leo tunaambia store up for yourself treasures in heaven. So at the hour of death, what matters is not the bank accounts, hata sio ualimu, sio upadri, not the possessions. What matters is how we love one another, how we forgive one another, jinsi tulivyowasamehe wenzetu, how we help the poor, jinsi tulivyosaidia maskini. What matters how Doris helped the children kutoa ujinga, how we served the community in St. Gabriel, how we served the church in Our Lady of Fatima or parokia yetu mbili ya Mtakatifu Atanasi. That is what matters. Those memories are worthy. Tumeweka hapa palm. Sasa tuwasilishe maombi yetu na malilio yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi tuliokiri tunasadiki kwa yeye ambaye anatujalia uhai pia. Tumwombee huyu dada yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa kuomba mweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako Doris aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, twakuomba.
Mungu Roho Mtakatifu, twaja kwako mchana wa leo kukushukuru kwa baraka ya uhai na kwa baraka ya uzima. Mungu Baba, twaombea wagonjwa wote walio hospitalini, Mungu Baba uweze kuwaponya, wale walio nyumbani uweze kuwaponya. Mungu Baba, twaombea madaktari wote, kazi yao ni kutibu Mungu Baba, na yako ni kuponya. Twaombea wote walio wagonjwa wa kiroho pia, uweze kuwakaribisha kwako Mungu Baba, wasikose matumaini. Ewe Baba, twakuomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya uhai wa leo. Baba, ni kwa wema kwa kusafiri yote mikononi mwako. Tunatembea na magari na baiskeli ya Jumamosi hii mchana wa leo, isije ikatupata na damu ya Mtakatifu. Tuombe.
Tuombe kwa ajili ya familia ya Doris Mwendabadi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninajua umewacha pengo katika familia ya Doris. Doris amewacha pengo katika kanisa. Doris mmoja amewacha pengo katika jumuiya. Ee Mungu, tunaomba uweze kuwafunga mshipi wa utukufu. Baba, na upokee Doris na ukaribishe kwa kiti chako cha enzi na tuombe.
Yangu na yenu, sala zetu na moyo wa Doris ipokelewe na kukubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Tuombe. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Doris, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa amri yako twazaliwa, kwa matakwa yako twaongozwa, na kwa agizo lako tunakombolewa na sheria ya dhambi inayoturudisha katika udongo ambapo tulichukuliwa kwanza. Nasi tuliokombolewa kwa njia ya kifo cha mwanao, kwa ishara yako tunaamushwa kwenye utukufu wa ufufuko wake. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Barikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana, mbingu na dunia zimejaa.
Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndipo utakapovuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unawajalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu daima na milele. Sasa kwa imani na matumaini, kama familia moja, tukizingatia agizo la mkombozi wetu Yesu Kristo na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tuweze kuwa na ujasiri wa kusema: Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala Mungu milele na milele. Amina. Amani ya Bwana mfufuka iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Tupeane amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Tupeane amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Amani
Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie. Ukukuchanganya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kutupatie uzima wa milele sisi tunayoipokea. Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, ulileta uzima duniani kwa kifo chako, kwa kumtiba na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Uniokoe kwa mwili na damu yako takatifu katika maovu yote na mabaya yote. Uniwezeshe daima kufuata amri zako, wala usiniache nitengane nawe kamwe.
Sala kabla ya kupokea komunio, sala ya imani. Yesu Kristo mkombozi wangu, nasadiki uko kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako, pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani wewe mwenye kutueleza. Roho yangu inakutamani, ee Mungu. Ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu. Uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina.
Pate masharti zingine kupeana watu uhuru wa kuzungumza, wanazungumza mpaka ng'ombe zirudi. Itaenda hivi, mwenyekiti wa jumuiya atazungumza maneno machache, alafu mwalimu wa shule, mwalimu mkuu wa shule ya Ojaamong St. Lawrence, na ata introduce tu walimu wake. Kwanza wanafunzi wako walikuja? Kuna mwakilishi wa wanafunzi hajakuja. Hawajakuja, but mwalimu mkuu alafu ata introduce walimu wake, timu wake, alafu baada ya hapo mwakilishi wa familia mmoja anaongea na kuintroduce familia, sio kuongea, introduce familia, na tutakuwa tumemaliza. Tumeelewana? Hapa kuna joto.
Pale tunaomba tu kwamba Mungu atujalie nguvu ya kuyastahimili haya. Langu ni kuwashukuru nyote, marafiki, walimu na wote wenye nia njema ambayo wameungana pamoja na jumuiya St. Gabriel kuhakikisha kwamba mwalimu wetu amepewa safari ya buriani iliyo salama. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Karibu mwalimu mkuu.
Patia mwanafunzi, nimemuona amekuja, alafu mwalimu.
Asante.
Father, kwaya na familia ya mwenda zake Madam Doris Okumu na washirika wote wa kanisa hii, hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Linet Masiga, the head girl of Ojaamong. Madam Doris was my friend. Even before she died, she talked to me and said, "Linet, I pray to you. Because I want to be a lawyer, I pray to you." She was my good friend, and even his work, she always support me. He always there for me. He always there for the whole school. May his soul rest in peace. Thank you.
Asante sana. Our dear Reverend Father, familia ya Madam Doris, wakuu wa shule ambao wako hapa, wanafunzi, walimu, not forgetting the education officers who are here. Hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kuchukua nafasi hii, Father, kukupongeza. Umetujenga vizuri, umetujenga kiroho, kimawazo na umetupatia nguvu ya kusimama hapa. Mimi ninaitwa Olivier Manuel, mwalimu mkuu wa Ojaamong Primary and Junior Secondary, na vile Father amesema, amepewa mwelekeo we do the introduction. Nataka kuanza kwa kusimamisha walimu wa Ojaamong wasimame mahali ambapo wako. All the teachers of Ojaamong. Tuko wengi kabisa. Just wave salamu ya Madam Doris. Asanteni. Father, pia najua kuna walimu kitengo cha ECD ambao wamekuwa na Madam Doris wako wengi sana. Tafadhali walimu simame. Just stand wherever you are. Friends of Doris, just wave. Asante. Niko na walimu wakuu ambao ni marafiki wangu, marafiki wa shule ya Ojaamong, marafiki wa Doris. Wasimame tafadhali, the teachers present. Naona jirani Ochude, Bwana Patrick Opilit. Naona mwalimu Asiria, naona Madam Amoni. Asanteni sana. Father, you allow me to introduce our education officer who is here, Sub-County Director ECD, Bwana Ken. May you come over here, please, sir. Kina mama.
Baba Paroko, Katekista, wanakwaya, familia, Na mama na Wakristo, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Nasimama hapa kwa niaba ya kikundi cha kina mama. Doris amekuwa mmoja wetu tangu tukiwa Chakol. Alijiunga na kikundi tukiwa Chakol, tukakuja Angorom, tukaendelea na yeye. Tulipopata parokia tukapata sub-parishes. Doris ni wa Alupe Sub-Parish, na Alupe Sub-Parish Doris ni naibu wa mwenyekiti. Kwa hivyo tunahuzunika na hasa mimi kwa sababu nikiwa mwenyekiti kama siko karibu, nilikuwa nampigia simu namwambia Dori, niko mbali, wewe chunga kikundi. Kwa hivyo ameacha hilo pengo, lakini tunaamini kwamba Mungu alikuwa na lengo na atatupatia mwenyekiti mwingine. Mengi tutazungumza kesho. Asante.
Asante sana. Family.
Paroko, familia, wote, nasimama hapa kwa niaba ya familia. Nasimama hapa kwa niaba ya familia. Mimi ni ndugu wa Jared, shemeji wa Doris. Hapa hivi nanipata baba paroko, familia, Wakristo wote ambao wamejumuika hapa siku ya leo kwa hii misa ya shemeji yangu. Mimi naitwa Joseph Adumo, nduguye Jared. Nasimama hapa kwa niaba ya familia. Nataka kukaribisha ndugu yangu Jared, watoto wenye wako mbele wakuje mbele waseme nasi. Karibuni.
Wenzangu wote, hamjambo. Mimi ndio mume wa mwenda zake Madam Doris. Kwa saa hii naona sina la kusema, tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joel Etori Okuku. Mimi ndio first born wa Madam Doris na Jared Okwang. Mbarikiwe sana.
Good afternoon, all. I'm Imelda Damaris, the daughter to the late Madam Doris Okuku. Yeah, all I can say is that Mom, rest in peace.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Ezra Omadi Okuku, ni mimi ndo mama alikuwa anakuja kuniona. Yeah.
Baba Paroko, Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Anayeongea ni Joseph Andera, shemeji mdogo wa Madam Doris, hata ni rafiki zaidi ya Madam Doris. So leo wamesema tu kujiintroduce, labda tuko na madada zetu na mandugu cousins, maybe wasimame tu wawe, labda kwa sababu ya muda, tafadhali co-wives, tafadhali wasimame tu wawe, maybe madada, mashemeji wa mwenda zake Madam Doris, tafadhali tuwe tu. Asanteni. Labda nitapisha microphone kidogo maybe kwa upande wa familia ya mwenda zake, kwa sababu lazima pia wajiintroduce kidogo. Asante.
Reverend Father, familia na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. It is a shock. Sijui nianzie wapi.
Sherehe nyumbani, wacha tuikate. Tulikuwa na sherehe nyumbani mwezi wa 4 na Madam Doris ndiye alikuwa anakaribisha wageni wangu. Alicheza a very big part even with the husband in my sherehe, and ilikuwa successful. So akasema jumuiya wakuje tupige picha pamoja, alifurahia, tukacheza. I think kuna watu wenye wamewatch hiyo video. She was a very lovely mama. She was really my friend. Most of the time nikiwa nyumbani ni hapo, hata asubuhi ni hapo ndio nilikuwa nashinda. Monica anajua, dada yake Monica na Fanis wanajua sana, kwa sababu tulikuwa nimesoma na wao na tulikuwa tunashiriki pamoja na wao most of the things pale nyumbani. So it is a very big loss. What pains me, juzi tu tumekuwa kwa sherehe yangu, tulikuwa na furaha, na leo tena nimerudi nikiwa na huzuni. That thing pains so much.
Asanteni, tusimame sasa. Tunaelekeza mwili nyumbani. Kesho misa saa 6 on the dot. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambia familia poleni, na sasa mtakuwa na viewing of the body nyumbani. Tuko na wakati, hata ni vizuri tuna encourage people, mnaweza kuanza kuzungumza hata leo jioni, ili ikifika kesho tuwe na heshima. Na I'm teaching Christian discipline. Kama hatutakuwa na discipline, mimi sina maneno mengi. Tumeelewana? Leo tunamsindikiza mama yetu katika safari yake ya mwisho kuja hapa hekaluni mwake. Mungu alimpa Doris maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kesho kama mbegu ya mwili itakayotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Mungu, tunakuomba umpokee Doris katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Raha ya milele umpe ee Bwana, na mwanga Doris apumzike kwa amani. Sasa tumpeleke mwili wake nyumbani kwake. Natumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima wa milele daima na milele. Amen. Msalaba itatangulia.
Saa 10. Sasa mi niko nakuja hapo na already mi nishajipanga, kila kitu iko sambamba kabisa. Sasa tunakuja tu. Okay, sawa. Sawa. Imeisha, tuko tunateremka kwa boma, imeisha. Ndio wanakuja.
Ni hao Mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye. Nakam nakam, penda tabasamu, tutaonana baadaye.
Wa. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. This ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, taonana baadaye. Ndio. Ndio, tutaonana baadaye. Oh, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio. Tutaonana baadaye. Ndio, tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye.
Nipe nyingine mbadala ukitafuta nyingine hiyo.
Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Ah, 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 ah. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Godi, sitakusahau rafiki yangu du, nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali uondoa uchungu, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Ah. Nichukue fursa hii kuwapa pole wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa Kimaro nilomzoea kwa jina la Godi. Mimi kama Dati nasema Mungu ailaze pema mahali pema peponi roho yako. Nitakukumbuka daima Godi.